Faida Fund yenyewe imelenga kuwapa fursa Watanzania wote. Imelenga kutoa fursa hii kwa kila mtu. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo nimeliomba hapa kwa bodi ya Watumishi Housing kuhakikisha tunajitahidi kutoa elimu ya kutosha. Kila mtu elimu hii imfikie na asiachwe nyuma kwenye jambo hili kubwa la kitaifa ambalo tunalizindua leo. Sasa taifa letu, serikali yetu imeanzisha mfuko wa pamoja ambao unaweza kufikia Mtanzania yeyote mahali popote, lakini unaweza kuwekeza kwa kiwango ambacho kinawezekanika kwa faida yako ya leo, ya kesho na ya baadaye. Mfuko huu ni mfuko wa Watanzania wote na utaenda kuleta faida kwa Watanzania wote. Na niombe kutoa wito kwa taasisi zote zinazohusika na maendeleo ya vijana kuanza kuwahamasisha vijana kujenga tabia ya kuwekeza kupitia mfuko huu ambao unawezekana uwekezaji wake. Taasisi zinazoshughulika na maendeleo ya kina mama, hapa ni mahala sahihi kwa uwekezaji wa wanawake. Taasisi zinazoshughulika na makundi maalum, tumesema hii ni financial inclusion, makundi maalum, ziko taasisi zinazoshughulika na makundi haya. Ninaomba sasa, pamoja na miradi mingine kwenye makundi haya, lakini mradi mwingine mkubwa iwe ni kuwekeza kwenye mfuko huu, kuwawezesha Watanzania wenye mahitaji maalum waweze kuwa wawekezaji katika mfuko huu ambao unawezesha kila aina ya Mtanzania kujiunga na kuwa mwekezaji kwa faida ya leo na faida ya kesho.
Mheshimiwa Waziri, nitoe pongezi kwa katibu mkuu wako Dr. Ndumbaro, kwa maana taasisi hii iko chini yake yeye, lakini aliweza vile vile kutumia taasisi nyingine ndani ya watoto wake ambao anawaongoza ya e-government kuhakikisha kwamba wanaanzisha mfumo ambao utakuwa rafiki kwa ajili ya kununua hisa za Faida Fund. Wangeweza Watumishi Housing Investment kwenda kuajiri mtu mwingine yoyote huko, consultant kutoka nje, lakini kwa mwongozo mzuri wa Dr. Ndumbaro hapa ni e-government waliofanya kazi hii, na leo hii tupo hapa tunajionea wenyewe, na hata yule ambaye anaweza akanunua kipande anaweza kununua, na mfumo huo ni salama ambao umekuwa vetted na e-government.
Ningependa kutoa wito kwa watumishi wa umma kujiunga na mfuko huu. Unaruhusiwa kuwekeza kuanzia shilingi 10,000 mpaka huko juu, uwezo wako. Kwa hivyo watumishi tujiunge, tuweke, tununue vipande katika Faida Fund. Unapokuja kuretire tayari unakuwa na fund kubwa, lakini unaweka kidogo kidogo. Nitoe wito huu, ni uwekezaji ambao mara nyingi unakuwa na faida siku zile unapo retire, lakini pia unapata gawio. Kwa hivyo tujiunge, tununue vipande vya mfuko huu wa faida.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekuwa ikisisitiza kutengeneza mifumo ambayo itawagusa wananchi wote, hasa wale wenye kipato cha chini na waishio pembezoni mwa miji au vijiji. Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kushirikiana na Watumishi Housing Investment imetengeneza au imetekeleza agizo hilo kupitia mfuko wa Faida Fund kwa kuhakikisha kwamba wananchi wote wa vijijini na wa mijini na wale wenye vipato vidogo nao wanapata fursa sawa ya kuwekeza kama ilivyo kwa wenzao wenye vipato vikubwa na walioko mijini.
Nashukuru Benki ya CRDB ambao ni waangalizi wa dhamana au wasimamizi wa dhamana. Tunashukuru kwa weledi wao katika sekta ya fedha, na hivyo inatupunguzia sisi muda wa kujifunza. Tunatumia muda mfupi sana kujifunza kwa sababu tunafanya kazi na watu wenye uzoefu. Tunashukuru pia Mamlaka ya Serikali Mtandao ambayo tumeshirikiana nayo kutoka tulipoanza, na kupitia ubunifu wao na weledi wameweza kufanya yote ambayo yanafanyika sasa katika Faida Fund.
Kazi.
Le.